Mimi ninaitwa Askofu David Batenzi, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Mwanza na Dar es Salaam. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, nayo furaha kuwakaribisha katika kipindi cha Biblia Inavyosema ambacho kinarushwa na redio Utumwa wa Mahoro au ambaye inarushwa na ujumbe wa amani. Ninataka kuleta ujumbe kwako mtazamaji na msikilizaji kutoka Mithali sura 16 mstari wa 14, mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya wabaya. Biblia inatuonyesha kwamba Mungu ametengeneza kila kitu kwa makusudi yake. Tunaona Mungu ameumba vitu vingi, miti, ameumba wanyama, ameumba samaki, ameumba miti, ameumba wadudu mbalimbali. Na wakati mwingine tunajiuliza maswali, mbona vitu vyote hivi vimeumbwa? Kwa nini vimekuwepo? Lakini Biblia inatuambia vitu vyote vimeumbwa kwa makusudi yake Mungu mwenyewe. Hii ni pamoja na wanadamu, ya kwamba Mungu ametengeneza kila kitu kwa makusudi yake yeye. Katika Warumi sura 11:36 Mtume Paulo anatufundisha, au neno la Mungu linasema, Biblia inasema ya kwamba kila kitu kipo kwa makusudi yake na kwa mpango wake, vimetoka kwake na vitarudi kwake siku moja. Kwa nataka kuzungumza na wewe mtazamaji na msikilizaji kwamba hata wewe mwanadamu upo kwa kusudi la Mungu na upo kwa uwezo wake yeye, ili uyatimize makusudi yake yeye kukuumba na kukuleta hapa duniani. Haupo tu hapa duniani kwa sababu ya kufanya unayotaka mwenyewe au kutimiza makusudi yako, lakini Mungu ametaka uwe, amekuweka dunia hii na amekupa miaka hii yote ya kuishi ili uyatafute makusudi yake na mpango wake. Hamu yake ni kwamba wewe upate maisha yako yote unapoendelea nayo hapa duniani uyatimize makusudi yake yeye. Na Biblia inaendelea kuzungumza katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11 ya kwamba tulichaguliwa tangu awali kwa kusudi lake. Mungu ametuweka hapa duniani kwa kusudi lake. Ni yeye aliyetuchagua. Katika Yohana sura 15:16 pia anazungumza ametuchagua ili tuwepo kwa makusudi yake. Kwa hiyo tuliumbwa kwa njia yake na pia tuliumbwa kwa ajili yake. Kwa kadri ya Biblia inavyosema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 ya kwamba tuliumbwa kwa njia yake na kwa ajili ya makusudi yake yeye. Kwa sababu hiyo basi ni muhimu sana hata katika Waefeso sura ya pili mstari wa 10 pia inaonyesha ya kwamba sisi ni kazi za mikono yake. Ni Mungu ametutengeneza sisi, tuliumbwa kwa makusudi yake yeye. Na pia inaendelea kuzungumza kwa wale ambao wameokoka walio kanisani ya kwamba tukanunuliwa kuwa mali yake Mungu ili kuyatimiza makusudi yake yeye mwenyewe. Kwa sababu hiyo basi maandiko haya yote yanatuonyesha kwamba kumbe kuwepo kwetu duniani, ukiwa hujaokolewa, hata baada ya kumeokoka, tupo kwa sababu ya kutimiza makusudi yake yeye hapa duniani. Hatupo tu duniani kuwayawaya au kuzunguka kutimiza tamaa zetu wenyewe, mawazo yetu wenyewe, kujenga falme zetu wenyewe, kujenga familia zetu wenyewe. Lakini ndani ya haya yote kuna mpango kamili wa Mungu ambao Mungu ametupatia kuwepo hapa duniani. Kwa sababu hiyo, unapoendelea kuwa katika maisha haya, Mungu anapokupatia maisha haya, elimu anayokupatia na mengine yote, jaribu uwezavyo utafute kusudi lake Mungu mwenyewe, na pia ulitumikie kusudi la Mungu katika maisha yako. Usijaribu kutaka kutumikia vitu vingine. Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba sisi tumeumbwa kwa sababu kwa ajili yake. Tumletee yeye Mungu utukufu, tulete heshima kwake, tumletee heshima yeye, tumletee utukufu yeye. Kwa hiyo kuishi kwetu hapa duniani kuchangie kumletea Mungu utukufu na sifa. Duniani leo watu wanatafuta sifa zao wenyewe, wanatafuta utukufu wao wenyewe, wanatafuta umaarufu, wanataka kuonekana zaidi. Lakini hilo sio kusudi la Mungu ambalo amewaitia watu duniani. Wengine wanafikiri wapo kusoma tu na kupata elimu kubwa au vyeo vikubwa na heshima za dunia. Na wengine wanafikiria wapo hapa duniani kwa sababu ya kujenga tu manyumba na kujenga mambo mengine. Hayo yote sio mabaya, lakini jambo kubwa tunalokufahamu ya kwamba Mungu ametuumba kwa sababu yake yeye. Na moja kubwa ya jambo ambalo linazungumzwa katika Biblia, tumeumbwa ili tutende matendo mema. Tumenunuliwa tutende matendo mema, tuwe kwa ajili yake, tumletee utukufu na sifa yeye mwenyewe katika maisha yetu.
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23 nasema tumenunuliwa kwa thamani kubwa. Kwa hawa ambao wamo kanisani wanahitaji kufahamu ya kwamba wokovu wetu tumenunuliwa kwa bei kubwa, na yote haya yametufanya ili tuweze kuwa kumletea yeye utukufu na sifa na heshima yeye mwenyewe. Kwa hiyo maisha yetu ni zaidi ya pesa. Maisha yetu ni zaidi ya nyumba, zaidi ya magari, zaidi ya watoto, zaidi ya mke, mme au elimu. Hatupo hapo sababu ya hivyo vyote. Maana mtu mwingine anaweza kuvigeuza hivyo kuwa kama Mungu katika maisha yake. Lakini maisha yetu sisi tupo kwa sababu ya kumletea yeye utukufu. Biblia inaendelea kutuambia kwamba vyote vipo kwa ajili ya kumletea Mungu utukufu. Kwa kadri ya Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 inaonyesha kwamba yote tuyafanyayo, tuyatendayo, tumletee yeye utukufu na sifa. Lazima ujiulize, hayo maisha unayoishi, pale unapofanya, yale unayoyatenda, Mungu anatukuzwa? Mungu anasifiwa? Kusudi la Mungu linatimizwa katika maisha yako au namna gani? Hiyo ni ya muhimu sana kufahamu hayo na kujiuliza kwamba wewe upo kwa sababu ili umletee Mungu utukufu na ufanye yote ili Mungu apate kutukuzwa na kusifiwa. Biblia inaendelea kutuonyesha katika Matendo ya Mitume sura 13:38 ya kwamba Daudi, mtu mmoja wa Mungu, alitumikia kusudi la Mungu kwa kizazi chake. Alitumikia shauri la Mungu kwa kizazi chake. Katika maisha yake yote alitafuta kila wakati ni nini shauri la Mungu katika maisha yangu. Na Biblia inatuambia akalitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, na baada ya utumishi wake inashuhudia kwamba akalala, akamaliza utumishi wake vizuri sana. Kwa sababu hiyo, msikilizaji na mtazamaji, nataka kukushauri, nataka kukuhimiza utafute shauri la Mungu katika maisha yako. Wewe ni mali ya Mungu. Mungu amekuweka kwa sababu yake yeye. Usiishi tu ovyo ovyo, usiishi tu hivi hivi. Tafuta shauri la Mungu katika maisha yako. Ulitumikie shauri lako la Mungu katika maisha yako. Usitumikie mashauri yako wala mashauri ya watu wengine. Shauri la Mungu iwe namba moja kwa maisha yako, au makusudi ya Mungu katika maisha yako iwe ndio jambo la kwanza la kulitumikia katika mashauri yako. Na baada ya hapa, usisahau ya kwamba mwisho wa maisha yetu, Biblia inatuonyesha kwamba baada ya vitu vyote ambavyo Mungu amevitengeneza, siku moja vitu vyote vitarudia kwake, vitarejea kwake. Inaandikwa hivyo katika Warumi ya kwamba vitu vyote vitarejea kwake. Hiyo ni pamoja na maisha yako wewe mwenyewe, utarudi kwa aliyekuumba, aliyekuweka duniani. Na unarudi kufanya nini? Unakwenda kutoa hesabu ya ulitumiaje maisha ambayo Mungu alikupatia, elimu aliyokupatia, afya aliyokupatia, uhai aliyokupatia, uzima aliyokupatia. Vyote unataka utoe ripoti kwake, utoe taarifa namna gani ulitumia maisha hayo ambayo Mungu alikupatia. Na hapo ndipo itakuwa jambo la masikitiko sana kwa watu wengi ambao walitumia muda mwingi kujitumikia wao, hawakutumikia kusudi la Bwana. Wataeleza mambo ya ajabu, labda wataeleza tu ya kwamba walitumikia ulimwengu, walitumikia mambo haya mengine ya dunia hii. Mimi sikatai na hakuna ubaya kutumikia mambo mengine kwa ajili ya faida yako, lakini bado shauri la Mungu liwe namba moja kwa maisha yako. Kumpendeza Mungu, kumletea Mungu utukufu, kumletea Mungu heshima, kumletea Mungu sifa, ndio jambo la kwanza kuliko mambo mengine. Haya mengine yafuate tu, maana kesho na kesho kutwa utarudi kwake, kwa sababu wewe ni mali yake, utahitaji kurudi kwake ili utimize, utoe taarifa jinsi ambavyo uliishi maisha yako. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo habari ya mtu mmoja anaitwa, watu wengi wametajwa uumbaji pale. Fulani aliishi miaka kadhaa, akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Fulani pia hivyo hivyo, fulani pia hivyo hivyo. Lakini kuna mtu mmoja anashuhudiwa vizuri sana ya kwamba ingawa aliumbwa na akaishi pamoja na akapewa miaka kadhaa ya kuishi, Biblia inatuambia alitembea na Mungu kwa maisha yake. Na huyo si mtu mwingine, anaitwa Henoko. Henoko alitembea na Mungu katika maisha yake, pamoja na mambo mengine, na hata inashuhudia akazaa watoto wa kike na wa kiume, na baadaye akaendelea kutembea na Mungu. Na Biblia inatushuhudia kwamba akampendeza Mungu. Na mwisho, kwa sababu alimpendeza Mungu, Biblia inasema Mungu akaona, oh, umenipendeza, akamtwaa hata bila kuona mauti. Ni mtu mmoja katika Biblia ambaye tunasoma hajawahi kufariki kwa kifo cha kawaida cha kibinadamu, maana alimpendeza Bwana na Mungu alimtwaa akamchukua. Hatuko duniani, hauko duniani ili wewe kuzaa watoto na kufa. Upo duniani uzae watoto wa kike na wa kiume, lakini wakati ule ule ukitembea na Mungu, maana baada ya maisha haya Mungu akukaribishe katika ufalme wake mbinguni. Nimesema Vitu vyote vinatoka kwa Bwana na siku moja vitarudi kwake na vitoe taarifa jinsi gani vilitumika. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako utambue haya na ufahamu haya, na ujitahidi katika maisha yako yote uishi kwa kusudi la Mungu kwa maisha yako. Maisha yako hayapo tu hivi hivi kwa sababu yako. Maisha yako yapo kwa sababu ya kumletea yeye utukufu na sifa. Maana siku moja utarejea kwake, utoe taarifa Mungu namna gani ulitumia maisha yako. Kama Mungu alikupa pesa, Mungu alikupa afya njema, Mungu alikupa elimu, Mungu alikupa watoto, ulitumiaje hivyo vitu vyote? Kwa kujifaidia mwenyewe, kwa kujiletea utukufu wewe mwenyewe, au ulimletea utukufu yeye? Utapata shida sana ikiwa wewe uliishi maisha ya kujipendeza wewe mwenyewe. Hivyo ni muhimu sana kushauri ya kwamba ni vizuri unapoendelea kuishi katika dunia hiyo utambue haya kwamba Mungu amekupa miaka hiyo ya kuishi ili ulitimize kusudi lake na mpango wake kwa maisha yako. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza na kutakia baraka za Mungu na tafakari haya ambayo nimekuambia katika siku ya leo. Amina. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana wa maisha yetu. Umetuumba katika dunia hii tupendeze makusudi yako na mpango wako. Umetufunika katika neno lako ya kwamba tupo hapa si kwa sababu yetu tu, tupo hapa kwa sababu ya mpango wako kamili. Kila aliyeumbwa na wewe, kila vitu vyote vilivyoumbwa na wewe. Kwa sababu tusaidie sisi wanadamu wenye akili fahamu, wenye akili timamu, ya kwamba tunapoendelea kuishi katika maisha haya ya dunia hii, tutafute kukupendeza wewe, kukutukuza wewe, wewe usifiwe, tutimize makusudi yako katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, naomba kupitia neno hili upate kumsaidia huyo mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba ukazungumza na maisha yake hata kwenye maamuzi sahihi, namna gani atumie maisha yake ambayo yamebakia hapa duniani. Naomba hivi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.